Takriban familia 250 zimeachwa bila ya makao kutokana na uhasama unaoendelea baina ya jamii mbili katika mpaka huo wa Isiolo na Meru katika sehemu ya Igembe ya Kusini. Kutokana na hali ama kutokana na uhasama huo, shirika la Msalaba Mwekundu tayari limewafikia familia hizo na misaada ya kiutu kama vile maji safi, vifaa vya kupikia, magodoro, sabuni na hata neti za kuwakinga na mbu. Wakizungumza baada ya kugawa misaada hiyo, meneja wa shirika la Msalaba Mwekundu kanda ya Mashariki ya Kati, Gitonga Mugambi, aliwataka wakazi wanaopakana na mpaka huo kujikinga na kujihusisha na ghasia au hata kutumiwa na wanasiasa kuzua rabsha. Naye naibu kamishna wa kaunti Buxton Mayabi pia aliwataka wenyeji kuishi kwa amani na kuepuka ghasia.
Siasa iko, huu ni wakati ambao tunaenda kupiga kura. Tumebakisha siku 23. Ningeomba nyinyi wakaazi wa hii area wote muweze kukaa kwa amani, na jambo la pili, msikubali kutumiwa na mtu yeyote, kwa sababu siasa after tarehe 8 wanasiasa wataenda na mtabaki hapa. Hata yule ambaye unapigia simu saa hii anachukua, ikipita tarehe 8 akichaguliwa hatachukua simu yako.
Sisi tunaomba wananchi, kukitokea kisa chochote, wawe tayari kuacha mujibu wa sheria ufanye kazi yake ili tuweze kujua kiini. Tunawaonya wale wanaeneza uvumi kuwa sehemu hii si salama, hatua kali itachukuliwa, na tayari tumetoa amri watu wanne wakamatwe kwa kueneza uvumi. Maafisa wa serikali wako hapa.